Imekuwa siku njema, imekuwa siku ambayo mimi naamini kila Mtanzania walioamka salama wameona kilichotokea kule Angola. Kwa hiyo nchi bado iko salama, kila jambo liko vizuri. Jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri waliofanya. Lakini pia tusisahau management ya Simba kwa namna ambavyo walivyojipanga, mipango ya Simba na taratibu za Simba zinakwenda kukamilika. Kikubwa tusimame tu kwenye dua na sala. Mimi nafikiri target ya kwanza imekamilika, ilobaki ni target ya pili.
CEO mpya, mambo kama ya mwanadada Barbara Gonzalez.
Yes, ni jambo jema, ni jambo zuri. Siku zote ukisikia management ya Simba imekaa inakwenda kumteua mmoja wa wafanyakazi kwenye klabu, maana yake itakuwa assessment kubwa wamefanya na kumwamini. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamekaa, kwa maana kwamba wajumbe wa bodi wameamua kumteua na kumpa kazi Madam CEO Zubeda. Mimi nafikiri mmeona kazi zake kwa namna ambavyo toka alivyofika madarakani, kushika madaraka, amekuwa na mwendelezo mzuri, kile ambacho alichokuta wenzake wamekianza, yeye anakiendeleza zaidi.
Tuanzie hapa, dakika 90 zilimalizika, lakini nataka tuzizungumzie dakika 45 za kipindi cha kwanza, ile hali mnyama akiwa anaongozwa bao 1-0. Ulikuwa na hali gani kwanza Kisugu?
Ya, mimi kwa sababu sasa hivi nina imani kubwa na timu. Moja, lazima niseme kwamba bao la mapema lazima kama mshabiki utastuka. Kuna namna kwa nini tunaruhusu goli la mapema katika mechi ya muhimu kama hii na mechi ya maamuzi. Lakini kimsingi kwa namna ambavyo performance ya Simba ninavyoiona hivi sasa, kwa namna ambavyo wanavyocheza kwenye viwanja vya ugenini, maana yake wanakuwa na confidence kubwa katika uchezaji. Hili nalo tuwapongeze sana wachezaji wa Simba. Huwa mara nyingi hawatoki katika mchezo kwa sababu kuna mmoja tu ikatokea kwa bahati mbaya kuna makosa ya kimpira amefanyaje? Ameyafanya. Kwa hiyo wachezaji bado walikaa katika standard yao ile ile, walicheza kwenye nidhamu kubwa mpaka mwisho wa siku. Second half tunakwenda kusawazisha goli kupitia kwa Ateba. Mimi naamini kuwapongeza tu wachezaji kwa kazi nzuri, kazi walioifanya. Kikubwa wameonyesha ukubwa wao na wameonyesha ukubwa wa klabu ya Simba.
Kimikoi, jana tuzungumze, ule ni makosa ambayo aliyafanya Che Malone Fondoh ama ni yale yale makosa ya kila siku yanazidi kujirudia?
Kwanza mimi naamini siku zote unapozungumzia football, maana lazima ukubali ni mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Lakini haya ambayo anayofanya Che Malone, kuna muda mwingine lazima tuseme anahitaji sana kufanya marekebisho, kwa sababu mashabiki nao ni binadamu. Kuna muda watakuvumilia na kuna muda watachoka kukuvumilia. Maana yake mwanadamu akichoka kuvumilia, uko tayari kuyapokea yale ambayo atakayezungumza. Lakini mimi naamini hataki kuyazungumza sana haya, kwa sababu tuna kiongozi ambaye tumempa kuwasimamia haya. Maana yake mwalimu wetu, Mwalimu Fadlu Guardiola mwembamba, atakaa na kijana wake, atazungumza naye, atawaambia mashabiki wa Simba wamechoka katika hili. Mashabiki wa Simba wanahitaji ubadilike. La sivyo mwalimu akimwona bado abadiliki, basi mimi naamini afanye option nyingine ambayo Simba itakuwa salama muda wote.
Zilikuwa dakika 90 za ubaya ubwela.
Yes, ubaya ubwela ndio huu. Ndio Simba ambayo inajengwa waandishi. Ndio Simba ambayo iko kwenye asilimia 25. Tuendelee tu kuiunga mkono. Mazuri naamini yanakuja zaidi kuliko haya. Ni klabu pekee na klabu chache Afrika Mashariki na Kati. Ni klabu ambazo huwezi kupata hesabu kwenye level 5 kwenye bara zima la Afrika katika hiki ambacho Simba alichokifanya jana.
Kisugu, nataka tuzungumzie kitu kimoja hapa ambacho mnyama amekifanya hapo jana. Kushinda katika ardhi ya ugenini katika mchezo uliomalizika dhidi ya Sfaxien ulipelekea labda morali ambayo imepelekea kupatikana sare katika mchezo wa hapo jana.
Ya moja mimi nafikiri ilichangia, lakini pili wachezaji walijua kwamba ile mechi ya maamuzi. Lakini cha tatu, ukitaka kuangalia kabisa mwandishi, lazima tuzungumze ukweli. Mimi niwahi kuzungumza nanyi waandishi nikasema takriban miaka 15 iliyopita Simba hatujawahi kupata mwalimu aliyekuwa bora anayejua kucheza mechi za ugenini kama Fadlu. Leo hii nenda kaangalie rekodi tulioiweka Simba. Tuna mechi 5 za shirikisho barani Afrika. Katika mechi zote 5 Simba imepata goli. Hii maana yake Simba ina mabadiliko makubwa kwenye uchezaji. Mwandishi umesema juzi tu tumetoka kucheza Tunisia. Vijana wamesafiri, wametoka Tunisia, vijana wameenda wapi? Wameenda Angola. Lakini nenda kaangalia spirit ya upambanaji na nidhamu kubwa, nidhamu ya hali ya juu ya wachezaji wa Simba. Haya yote kwa sababu kwa namna ambavyo mwalimu anavyo approach vijana wake. Kwa hiyo kikubwa sisi mashabiki tuendelee kucheza pati yetu. Mara nyingi nilikuwa naambia wachezaji wa Simba mna deni, mnadaiwa na mashabiki kwa sababu wanakuja katika uwanja Benjamin William Mkapa. Sasa hivi kibao kimegeuka, sisi mashabiki tuna deni na wachezaji wanatudai.
Na moja tukitaka kuwalipa ni kuhakikisha tunakwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi ambayo sisi matarajio yetu na mahitaji yetu makubwa kwenda kuongoza nini? Kundi. Na niwahakikishie wana Simba, tukaenda kwa umoja wetu, tukaenda kupeleka morali kwa wachezaji kwenda kupambana zaidi, tukafanikiwa kushinda hiyo mechi, tukaenda kuongeza kundi. Haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu shahidi, Simba anakwenda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Simba
Anakwenda.
Nusu
Sisi Simba, niwaambie waandishi wa habari, na hii ni ujumbe tosha kwa wachezaji wa nani? Wa Simba. Hakuna jambo ambalo Simba la kutambia mwaka huu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika zaidi ya kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Mbele ya vigogo kina Berkane pale, kina Zamalek kule, wote wanaongoza
kwenye timu 16. Nisikize vizuri mwandishi, mwaka huu zilizoingia katika hatua ya makundi, ukiachia Zamalek ya Misri, mwenye lenki nzuri ya kumpita Simba hakuna. Maana yake sisi katika watu wanaoingia katika group stage, sisi ni majiant. Nenda kaangalie lenki. Mimi sizungumzi kwa kubahatisha. Mimi sizungumzi kama wale vitete nkudia wale sema nile. Mimi nazungumza kwa evidence.
Kwenye zile sita zile.
Sisi tunakwenda kwenye kundi. Waandishi, mna kumbukumbu nzuri, Simba inaingia kwenye poti 1. Maana yake mtu akiingia kwenye poti 1 huwa anakuwa nani? Giant. Lakini kuna baadhi ya watu wanaaminiwa kwenye studio zao, wanakaa wanaizalisha Simba na kuishusha. Naikosea.
Wanafanyaje?
Lakini si walaumu sana kwa sababu hawa mpira hawajui. Mungu tu amepanga riziki wapate kwa kupitia kusema.
Allah.
Mwenye kujua mpira huwezi kuidharau Simba kwenye kundi lake kwa sababu Simba ni giant. Waandishi, jana mmeenjoy, mmeona ukurasa wa CAF. Tanzania klabu gani inashiriki katika mashindano ya CAF? Klabu ngapi?
Mbili.
Kwa nini CAF ameposti klabu moja tayari imefuzu robo finali?
Si amefuzu? Mbona zote zinazofuzu wanaposti?
Yaani maana yake halisi sasa hivi kama kuna mwanadamu Mungu akamchukua nafsi yake sasa hivi, hata mimi akinichukua kwenye nafsi yake, huko unakokwenda ahera ukakutana na swali, klabu gani robo finali imekwenda mashindano ya CAF, unasema ipi? Sema Simba wewe.
Lakini Kisugu, tuzungumzie hili hapa, inaonekana ni kama historia kwa mnyama Simba ambayo inazidi kuandikwa. Nikiangalia historia yangu tangu Tanzania imepata uhuru mnamo mwaka 1961. Hii ni raundi ya sita mnyama Simba anaingia katika hatua ya quarter final ya michuano ya robo finali. Katika ardhi ya Tanzania haijawahi kutokea timu ya aina yoyote isipokuwa wekundu wa Msimbazi Simba kuingia mara ya sita katika hatua ya robo finali. Pengine hili linaweza likawa kiashiria kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika na hapa Tanzania.
Mwandishi, ni kuongeze kitu kidogo. Wewe unaonekana umekwenda shule vizuri. Wewe usizungumze Tanzania, zungumza Afrika. Hiki walichofanya Simba amefanya timu tatu tu. Upo Afrika nzima yenye nchi 54, mataifa ambayo ndio wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF yako 54. Viko vilabu 810 kwenye bara la Afrika vinavyoshiriki kwenye ligi kuu. Nieleweke vizuri, vilabu vilivyocheza mara sita mfululizo robo finali kwenye mashindano ya CAF viko vitatu tu, Simba imo.
Simba
Hapo na Nasir Alfani unakaba sasa Simba ya kawaida tu. Ala.
Anasikika?
Nasir Alfani mnamuita ile. Anakaa Simba ya kawaida tu. Ala. Wewe umepata riziki tu, kula. Acha kudharau timu hizi. Huna rekodi yoyote. Hujui mpira. Watu wameamua kukusaidia kuendesha maisha yako tu. Washukuru waliokusaidia. Na inawezekana ndio kufanya research, inawezekana mjomba wako, shangazi yako, dada yako kakupigia pasi ya mbele. Acha kuidhalilisha Simba na kuidharau.
Wanaichukulia Simba.
Acheni. Simba ni janti kwenye soka la bara la Afrika kwa sasa. Nani anabisha? Leo unakuja kuidharau Simba. Unaona kama kitu cha kawaida. Timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Timu ambayo ina pointi 9, unasimama kwenye maiki unasema iendi robo. Leo robo imekwenda, unawaambia nini watazamaji? Hawa wanatumwa hawa vizuruda. Hawa wakina Nasir vizuruhuda hawa. Hawa lazima tuambie ili waweze kutusikia, ili wapate kubadilika.
Wanatumwa.
Leo mwandishi gani anaweza kusimama mbele za watu akasema Mpanzu mchezaji wa kawaida zaidi ya yule mshabiki wa Yanga yule anamuita nani yule? Alikuwa mtangazaji wa Azam yule.
Mshabiki wa Yanga.
Si mshabiki wa Yanga yule, mchambuzi nyamo mjue akatemeke yule.
Nimeshampata.
Ndio yeye peke yake dunia hii anasema Mpanzu mchezaji wa nini wa kawaida. Ushiriki wa Mpanzu kwenye Simba anasababisha Simba ende robo finali ya shirikisho barani Afrika.
Na jana tumeona kiwango chake. Mwalimu alimtumia dakika 45 tu, kipindi cha pili mapema akamtoa.
Mwalimu anacheza kwa plan. First half timu inahitaji nini? Second half timu inahitaji nini? Kwa sababu malengo ya mwalimu, naamini kwamba waandishi mlikuwa mashahidi. Kwenye press yangu alisema cha kwanza kuhakikisha anapata pointi moja, tatu zikija kwa bahati mbaya. Kikubwa nilichotaka kuona namna ambavyo timu ina qualify kwenda robo, ime qualify ja qualify.
Final. Imeenda.
This is Simba brother.
Unadhani madhaifu yalikuwa wapi kipindi cha kwanza wakaweza kuadhibiwa?
Mimi najua mistake ya football. Lakini timu ilicheza katika nidhamu ya hali ya juu. Na unaona kabisa timu kubwa ina jambo lake katika uwanja wa ugenini. Nenda kaisome historia vizuri ya Bravo mwaka huu. Haijawahi timu yote kupata suluhu katika mashindano ya shirikisho pale. Kila mwamba akiingia pale anachukua tatu, anachukua nne, anapotea. Nyama moja moja. Kwa hiyo naamini timu ilicheza vizuri. Timu ilicheza kwa nidhamu kubwa na timu ilicheza kwa maelekezo kutoka kwa mwalimu Fadlu.
Tuangalie mabadiliko ambayo aliyafanya mwalimu kumuondoa Yusuf Kagoma, kuto kumwamini, kumpa dakika 45 zingine za kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Mwalimu Fadlu aliona kitu cha namna gani badala ile pacha ambayo alikuwa akitengeneza kati ya kwake Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, na mwalimu kumuondoa Kagoma na kumuingiza kiungo kwa kwenda kulainisha mpira Debora Fernandes Mavambo.
Mimi naamini ni jambo la kitaaluma sana. Kwanza tumpongeze mwalimu ana jicho la kuona kwenye mchezo. Na ndio maana siku zote naamini naambiaga watu, Fadlu mpira anaanza kucheza kwenye makaratasi. Akaenda kwenye pichi dakika 90 anakwenda kufanyaje? Anakwenda kukamilisha tu. Mimi nafikiri sababu zake mwalimu, yeye ndio aliona muda ule na mhitaji ndani